Hongera sana Kalongo kwa kuweza kufika muda mwafaka. Nitakupa baadhi ya vitu ambavyo inabidi uende ukafanyie kazi. Shika dawa hii. Nenda katika shina la mgomba, kaipulizie dawa hiyo. Kisha chukua zana hii. Hakikisha usiifungue mpaka unafika katika shina la mgomba. Ukishafika hapo, fungua kisha ukate hilo shina la mgomba ambalo umemimizia dawa hiyo. Ila naomba usije ukaogopa wala ukasita kukata mgomba huo.
Kalongo, unachotaka kukifanya kitakugharimu. Unataka kuniua kwa sababu ya tamaa ya mali.
Nini umefanya sasa?
Ni kweli nimefanya kila ulichonielekeza, lakini baada ya kutaka kukata ule mgomba ilitokea sura ya mke wangu kabisa, na akaongea maneno makali sana ya kunitisha, nikaona nikashindwa kufanya vile kama mlivyonielekeza, lakini nilikuwa naomba baba mnisamehe.
Acha upumbavu! Nilikwambia kwamba inabidi uwe makini sana kwenye kuweza kukata mgomba na usije ukaogopa. Wewe unadhani utajiri unapatikana hivi hivi tu? Wenzako unaona wana majumba ya kifahari na magari ya kifahari, walifanya mambo ya ajabu kama hayo ambayo mimi nimekuagiza. Ndio nyie ambao mnageuzwa kuwa machizi kwa kukosea masharti.
Ni kweli, lakini naomba unisamehe nilipokosea. Kama kuna sharti lingine naombeni mnipe, mimi nitafanya, sita tena nitafanya.
Ila ninavyokuona wewe bado una moyo wa kupata utajiri na nipo tayari kukusaidia. Sasa basi, ukitoka hapa nenda kachukua kuku wa kisasa, nenda naye njia panda ukiwa hauna nguo ya juu, na wakati wa kukata wa kuchinja kuku huyo hakikisha usije ukageuka nyuma, hata kama kitokea kitu gani.
Sawa, mimi nashukuru sana, nakushukuru sana, lakini sasa mimi nikishamaliza kumchinja yule kuku nimwache pale pale?
Unabidi uje naye kule tunapokutana kila siku.
Sawa, nimewaelewa, nashukuru.
Hivi mme wangu, unahangaika na nini? Kwa nini hauriziki na unachokipata? Huoni unajizalilisha hapa barabarani?
Kalongo, nini hichi?
Na ni yule kuku uliyeniambia nilete mkuu.
Una hakika ni umefanya kama nilichokwambia?
Nimefanya vile vile.
Ah. Ona hapa. Umeona unachokifanya? Nilikwambia kabisa usije ukageuka nyuma katika kuchinja kuku. Na wewe fanya nini hapa? Kalongo, unataka nikwambie kutumia nini? Nikwambie nini? Eh? Wewe unadhani kwamba utajiri tu unapatikana hivi hivi tu? Kama sharti hili dogo ambalo nimekwambia la kuchinja kuku limekushinda, nikikwambia uingiliwe kinyume na maumbile na mwanaume mwenzio, ungeweza? Unadhani kwamba utajiri unapatikana tu kiwepesi wepesi? Eh? Sasa basi Kalongo, nakupa hili sharti la mwisho. Sharti la mwisho. Nakupa kitambaa. Sawa? Eh? Chukua hicho kitambaa. Tafuta sehemu tulivu yenye miti mirefu, kisha tandika hicho kitambaa. Ulale ukiwa na nguo moja tu tena ya ndani. Hapo atatokea mwanamke, shiriki naye. Na hilo ukilishindwa, sitokuwa na msaada na wewe. Unaweza ukaenda.
Kaka, unataka kulala na mimi kisa tamaa ya mali?
Viki, umefuata nini tena hapa? Nisije kawa nimekosea masharti tena. Au nilale tena.
Unajisumbua Kalongo. Umeshajua siri zetu nyingi sana. Na kila wakati unazidi kukosea masharti. Sasa kwa hili hatuna msamaha na wewe.
Naomba mnisamehe, najua nimekosa, nipe nafasi ya mwisho mkuu.
Hapana.
Nitafanya, nipe nafasi ya mwisho.
Ili sasa hakuna msamaha tena. Sasa wewe ndio unaenda kuwa sadaka. Umetumwa eh?
Nafasi ya mwisho kabisa mkuu, nitafanya. Nitafanya na ahidi.
Eh bwana, vipi na wewe bwana? Mbona kama bado umelala mpaka sasa hivi? Muda ndo huu unavyoambiwa hapa kwenye saa 3 mpaka kule tushafika. Tuondoke, muda ndo huu.
Ndugu yangu. Nimeota ndoto ndugu yangu mbaya.
Achana mambo ya ndoto, tumeambiwa kule saa 3 tufike kule. Hayo mambo ya ndoto atakusaidia nini? Tuondoke bwana.
Alafu tena kibaya chenyewe ndoto yenyewe inakuongelea na wewe ukiwemo ndani. Lakini ndugu yangu nilivaa suti.
Ulivaa suti?
Nilivaa suti. Yaani kama nilivaa suti fulani nyeusi hivi. Lakini kama nilikuwa natafuta kama ninapewa masharti fulani, ndugu yangu tutakuelekea kwa kuzuri.
Hizo ndoto zako za jioni kama hivi ndio unaanza. Hem, twende bwana. Mimi mwenzako hapa na wahi sasa hivi. Twende.
Bwana.
Twende bwana, huu ndio muda sasa hivi bwana. Wewe bakigi hapa.
Kumbe siwezi kwenda.